Hapa nje kuna tutosha shoga yangu.
Karibuni. Karibuni mashosti zangu.
Asante shoga yangu, si tumekaribia. Ila hapa tumepita hapa shoga yangu kwambia sale. Maana shughuli hiyo tarehe zinakaribia shoga yangu.
Shughuli ndio hiyo shoga, ishakaribia. Tarehe ndio hiyo, tarehe 5 mwezi wa 5.
Eh?
Hey, si unajua.
Sawa, nimewaelewa. Nileteni sare. Ila nina jambo langu.
Jambo gani?
Jambo gani tena?
Maana wewe ushwi maneno wewe.
Nimempata mchumba, ninahisi hana hela.
Unanivuruga. Mmekutana wapi?
Sokoni. Tembea tembea tembea, nimepishana naye. Dada, mambo vipi? Poa. Kabadilishana namba za simu. Ila ninapohisi hana familia, hana watoto.
Kwa hiyo kinachofuata nini shoga yangu?
Tumeke na promise. Huyo mtu itakuwa na biashara zake na itakuwa ana, tuseme, ana makampuni makubwa makubwa ninavyohisi, maana
Subiri nikwambie. Hiyo bahati, hiyo ni fursa shoga yangu. Sawa? Yaani usiichezee. Mimi mwenyewe hapa rafiki yako, yani natamani leo kesho nipate mwanaume wa kunioa nikapike maharage. Usichezee bahati shoga yangu, usichezee bahati upo.
Wewe tena.
Shoga, hiyo bahati akikupigia simu tu uende.
Sawa, nimeelewa.
Haya, si ngoja tuende huko tu tukamalizie habari ya sare, tutakuletea shoga yangu, tutapita.
Haya, karibuni.
Haya.
Ila usichezee bahati.
Sawa.
Hiyo bahati yako shoga.
Sawa.
Yes. Yeah, this is the kitchen as you see. Na mafundi bado wanaendelea na matengenezo. Hii nyumba ni nyumba ambayo mimi nimeipenda kuliko nyumba zote nilizozijenga. Na ndio maana nimechagua hapa tuweze kuja kuishi kama nilivyokuambia.
Ndio.
Yeah, makabati haya bado yanaendelea na matengenezo na naamini muda si mrefu kila kitu kitakuwa kiko sawa. You see? Ah, uniambia mama anaishi wapi?
Mama anaishi Mbagala.
Mbagala?
Yeah.
Mimi nafikiri katika zile nyumba ambazo Masaki, Msasani, Mikocheni. Tumpeleke wapi mama?
I think niko chini.
Yeah, itabidi tumhamishe mama tumpeleke Mikocheni. Nyumba Mikocheni itamfaa.
Yeah.
Sitting room. You see? Yeah. Nakuwekea sofa nzuri kabisa, furniture za kueleweka. Ukiwa hapa tutafuta big screen. Yeah, nyumba hii. Yes baby, kama nilivyokuonyesha, hii ndio nyumba yangu, na katika mji huu nina nyumba zaidi ya 6, na katika nyumba zote nimechagua hapa iwe sehemu yangu maalum ya kuishi, na zile nyingine nitapangisha. Umeipenda?
Nimependa.
Unajua nilikuwa busy sana kwenye kutafuta maisha na kuweza kujijenga kiuchumi, na namshukuru Mungu nimeweza kupata kila kitu ambacho nakihitaji.
Ndio. Ndio.
Ila kuna jambo moja ambalo limekuwa kama deni katika maisha yangu. Yaani hadi wazazi wangu pia huwa wananisumbua sana kwenye hilo. Nimefurahi sana kwa kupata.
Karibu.
Yeah. Unajua watu wengi sana, wasichana wengi ambao nilikuwa nao wakiingia kwenye maisha yangu nagundua sio sahihi. Na ndio maana nilipokutoa katika yale mazingira nikaona kabisa kwamba wewe ukija kwangu utakuwa right person.
That's why ombi lako ulionielezea nimelikubalia na pia nimeli appreciate.
Eti, eh?
Yeah.
Ya, sasa basi mimi nitafurahi sana endapo ukinipa zawadi ya mtoto. Nina uhitaji wa mtoto kweli kweli. Nitampenda.
Pole, nitakuzalia watoto.
Wow.
Idadi unayohitaji.
Wow, thank you so much.
I love you, baby.
I love you too. Yeah, I'm so happy for this. Unajua nasubiri jua lipoepoe nikutembeza hadi kule shambani kule. Kule nyuma kabisa kule uone.
Karibuni sana mashosti zangu, mjengo kama ndo hivi nimewaita leo.
Okay.
Muenjoy.
Na tumeenjoy sana shoga yangu.
Kwa naye sijui yupo vipi? Huko alipotoka huko sijui hajanani wanawake, hajawapata wanawake mpaka ameleta kwenye mjengo kama huu.
Shoga nyota hiyo, shoga yangu.
Eti anataka mtoto.
Shoga yangu nikwambie. Mtoto ni kitu rahisi sana, yani asijali, mwambie tu utapata. Kingine shoga yangu, mjengo kama huu na umetuambia ana mijengo zaidi ya 8 Dar es Salaam, Dodoma, sio wapi shoga yangu. Shoga yangu, kula kwa bajeti, kula kwa akili. Kama vipi hati ya nyumba hizo unabadilisha, unaweka majina yako. Ukitoka hapo shoga yangu, yani tunamkatilia mbali wataalamu wengi na mganga wangu huyo, yani huyo akwepesha akifanya hivi. Mama, au unasemaje shoga yangu?
Maana nimewaita sasa hivyo mshauri.
Unajua sisi tuambie.
Nina matatizo. Inaenda miezi 7 sasa hivi sijapata mimba. Sijui nifanyeje.
Sasa hivi miezi 7 hujashika mimba. Au shemeji ana matatizo?
Miezi 7 ni mingi sana. Kwa sasa hivi hujapata mpaka sasa ujauzito. Mimi namuunga mkono Fatuma. Shemeji anaweza akawa na matatizo.
Kweli kabisa.
Na kingine, wewe ushawahi kushika ujauzito na tukahangaika sana kuitoa ile mimba.
Kweli kabisa.
Sasa mimi na ushauri na plani. Tumdanganye shemeji kwamba wewe ni mjamzito.
Ameanza naye. Ndio maana mimi mwenzako mambo ya kumsaidiaga sitaki kabisa.
Tukimdanganya shemeji wewe ni mjamzito, baadaye tunaingia kwenye plan namba 2. Shoga yangu, uwe makini, ila plan B umpate mwanaume ubebe ujauzito, atalea tu. Unamletea hapa shoga yangu mtoto hapa alee. Kingine shoga yangu, ukikaa hivyo kilele mama, baadaye shemeji anatoka huko nje anamleta mwanamke, wewe unatoka unaenda kule majumba poromoko kwenu, visisimizi tu hivi. Shoga yangu, kwa sasa hivi hivi tunavyo enjoy tiles nini, bora sisi tunaotoka kule kwa miguu, wewe ushazoea kutembelea tako eh? Tunaishije na wewe utaishije? Ushauri wangu shoga yangu, kama umetuamini ndo huo
Kabisa.
Mdanganye shemeji una mimba, baadaye mimba hiyo unabeba na mtu mwingine unamletea mtoto. Au unaonaje?
Kweli kabisa.
Ukimleta huyo mtoto hapa humu ndani, sawa? Naomba unielewe. Upo, bahati imekuja kwako, sio kwangu. Ukimleta humu ndani mtoto, kwanza ataamini ni wake. Cha pili, huyo mwanao ataishi kama bosi mfalme kwenye umjengo, na hati pia za nyumba hatamilikishwa mwanao wewe. Hivi chukua tu picha, mume wako kafa sasa hivi amefariki.
Kuna wale madada shoga, unajua?
Mama, yani mama mkwe watakusamini sasa hivi. Ila shoga yangu wewe kumbuka, huna hata ndoa, ni mchepuko. Mali zote mawifi, mashemeji, sijui baba mkwe upo. Kwa hiyo mtoto wako hatarithi.
Maana siku hizi mawifi ya siku hizi kitu cha kakao unavyokisimamia dete. Hey, takuona nakwambia. Wewe legea legea hivyo hivyo ufanye mie nampenda mume wangu na utajua mwenyewe.
Yaani mtoto akirisishwa mali humu, ushaelewa? Hivi mpaka mtoto hajakuwa miaka 18 kwenda mbele, ushapiga hatua nyingine, ushanyanyua mguu mwingine. Ndugu yangu, utakuwa umeenda mbali sana tena sana, mali inakuwa kwako wewe. Sasa kuwa mpole, kuwa nini? Ushauri wangu huo hapo, mwambie mmeo nina mimba. Basi kikao hiki kiwe cha mwanzo na mwisho kutulilia mie sishiki mimba, mie umeimba. Hakuna mimi tena kwenye mambo kama hayo, sipo tena. Sawa eh?
Hilo ni wazo zuri. Muone anafikiria fikiria, sio anafikiria nini?
Kuenjoy la kula bata la mjini.
Eti
Wengine tunalilia bahati hatupati, tunaenda kudanga huko, tunakesha samaki samaki sijui wapi, kitambaa cheupe tunaenda Manzese. Yaani ndugu yangu huoni hata aibu wewe, hata huruma ile chembe chembe huna.
Sawa. Nitawapa jibu.
Tunaomba, mimi nataka jibu.
Ninachotaka jibu. Ukianza sijui nini na nini, mimi siji tena kwako.
Nitawapigia simu, nitawapa jibu.
Sisi tunategemea jibu sahihi, sio utafikiria jibu sahihi.